Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ahabul amali ila Allah, amali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala inampendezeshia zaidi, matendo ambayo Allah anayafurahia zaidi, as-salatu liwaqtiha, ni mtu kuswali kwa wakati wake. Thumma birrul walidai, kisha ni mtu kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili. Thumma jihadu fi sabilillah, kisha ni kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ibada ya swala ni ibada inayotakiwa mtu aiswali kwa wakati wake, na ukifanya hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala inamfurahisha zaidi. Lakini pia mtu unatakiwa wazazi wako wamehangaika na wewe tangu mdogo, uwafanyie wema, uishi nao vizuri, uwe na kauli nzuri kutoka kwako, lakini pia kila zuri unaloweza kuwafanyia uwafanyie. Hii ni katika matendo yanayompendezeshea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitolea kwa nafsi yako na mali yako kwa ajili ya dini yake. Yako mambo mengi katika Uislamu wetu ambayo yanahitaji nguvu zako na yanahitaji mali yako. Haya matendo matatu ukiyafanya utakuwa unamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lipi lililokuwa bora kama mtu kufanya matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupendezeshewa matendo yetu na yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.